Mimi ni Kelvin Nyorobi. Leo niko na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, ikiwa ni siku ya pili ya kongamano la Tebeth, na siku hii imekuwa ni siku ya baraka sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni pamoja na watu kutoka Uganda. Wamekuwa ni miongoni mwa watu waliohudhuria kongamano kwa siku hii ya leo hapa kwa Askofu Mkuu wa Makanisa ya Ufunuo, Dr. Bendera. Habari ya kwako?
Ni nzuri. Habari yako?
Salama, kwema.
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Ndio. Ujumbe wa kutoka Uganda.
Ndio.
Mko wangapi na nini hasa kilichowasukuma kuja kwenye kongamano hili?
Kwanza kabisa nijitambulishe kwa majina. Naitwa mchungaji kiongozi Dastani Agano Bendera.
Ndio.
Wa Kanisa la Ufunuo Tanzania, lakini tukiwa na tawi letu nchini Uganda. Watu ambao nimetoka nao Uganda kuja Tanzania ni wengi. Ni wengi sana, ni zaidi ya watu 30 sasa ambao tupo hapa Tanzania kwa ajili ya kongamano hili.
Ndio.
Hakika hao watu ambao nimekuja nao ni baadhi ya watu tu, kwa wachache wao ambao, kwa wengi wao ambao wapo Uganda wanaamini nguvu ya Mungu Baba wa Bendera.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Ni mara ya ngapi ninyi kuhudhuria makongamano haya ya Tebeth tangu kuanzishwa?
Mimi binafsi nchini Uganda nina mwaka mmoja na nusu.
Okay.
Nina mwaka mmoja na nusu tangu nipeleke huduma ya ufunuo nchini Uganda. Kwa hiyo hii ni Tebezi yangu ya kwanza kuleta watu kutoka nchini Uganda.
Okay. Sawa. Una washirika wangapi tangu umeanza?
Ndio. Sasa hivi washirika ambao wako ndani ya kanisa ni zaidi ya 1000 ambao wako ndani ya kanisa, lakini ambao wako nje ya kanisa ni wengi sana sana sana.
Zaidi ya 1000. Okay.
Ni zaidi sasa 5,000 ambao wako nje ya kanisa.
Okay. Sawa sawa.
Lakini ambao wanakaa kanisani tunaabudu pamoja ibada za Jumapili, ibada za Ijumaa, ibada za Jumatano ni zaidi ya 1000.
Ya 1000.
Yes.
Okay. Ilipoitwa kwaya kutoka Uganda kwa ajili ya kuja kutumbuiza, walitokeza mabinti wawili wadogo.
Ndio.
Yeah. Na ulipata ni hao tu ndio wenye ambao wako kwenye kwaya au ndio waliopata tu nafasi ya kuja?
Kwanza kwa upande wangu mimi katika kanisa langu kwaya ninayo kubwa sana. Kwaya ni kubwa sana, lakini kutokana na changamoto za kiofisi, maana kutoka kwenye nchi za watu kuingia kwenye nchi nyingine ni vitu vingi ambavyo vinatakiwa. Ni vitu vingi ambavyo vinatakiwa kama chanjo za yellow fever, chanjo za COVID, vitu vingi ambavyo vinatakiwa mtu awe navyo, lakini pia na passport za kuingia nchini. So wangekuja wengi, lakini kwa sababu za kiimmigration, za uhamiaji, wengi wamezuiliwa pale mpakani kutokana kwamba walikuwa hawajakidhi vigezo vya kuingia nchini.
Okay.
Lakini kadiri tunavyokuja huku tutakuwa tunazidi kujipanga. Naamini kwamba haya changamoto ambazo zimetokea hizi tutakuwa tunarekebisha taratibu taratibu. Kuja kufikia mwakani nafikiri kwaya yote naamini itakuwepo hapa madhabahuni pa Baba.
Hallelujah.
Ndio.
Umejifunza nini leo ikiwa ni siku ya pili na ni Tebeth yako ya kwanza?
Ndio.
Umejifunza kitu gani hasa kutoka kwenye kongamano hili?
Ni mengi sana, lakini nitazungumza kwa machache tu. Cha kwanza ni jinsi baba yetu mkuu wa huduma ya ufunuo anavyokuwa na ukarimu kwa watu hata wa dini tofauti tofauti. Hilo ni jambo ambalo limefurahisha sana, kwa sababu nimeona hapa Waislamu walikuwepo, nimeona hapa wa makanisa mengine ya Kipentekoste walikuwepo hapa, nimeona wengine marafiki zake wa kiroho walikuwepo hapa. Kwa hiyo nimejifunza sana sana kwamba kama nimerudi kwenye nchi ya Uganda sasa, na mimi nizidi kujenga urafiki sana na watu wa tofauti na dini yetu, tukiamini kwamba wote tunafanya kazi moja, kazi ya Mungu.
Okay.
Ndio.
Naamini sasa hivi unatazamwa na watu wengi sana duniani.
Ndio.
Na watu wanaokutazama pengine inawezekana ikawa ni watu wale ambao ni washirika pia wa Ufunuo, kanisa la Ufunuo duniani.
Ndio.
Unawaambia nini?
Mimi zaidi nazidi kuambia kwamba unaona kila dini duniani zina utaratibu wao.
Dini ya Kiislamu watu wanaenda Maka kuhiji, wanaenda Madina kuhiji. Wa makanisa mengine ya Kikristo wengine wanaenda kuangalia makumbusho ya makaburi ya utakatifu huko Israeli. Wengine wanaenda Italia Catholic kule kuhiji. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia watu wote ambao ni wafuasi sasa wa dini hii ya ufunuo, ambao ni uzao wa baba yetu Dr. Paulo Bendera, wajitahidi kuja hapa kuchukua baraka kila mwaka.
Okay.
Maana hii ndiyo hija yetu ya ufunuo. Yeyote yule ambaye yuko duniani kote lakini anaamini kwamba ameokolewa kwa mkono wa nguvu ya Mungu wa mamlaka Bendera, ni vizuri kila ikifika mwezi wa 10 ambao ni mwezi wetu wa kibali, tunakuja hapa kuchota baraka. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba na wewe hizi baraka usizikose za mwezi wa 10, mwezi wa kibali. Na wewe upokee kibali pia kule ambako utakuwa unafanya kazi hii, kazi ya Mungu ya baba yetu aliyotutuma, uwe na kibali kwa watu unaowaongoza, kwa serikali ambako unafanyia kazi, lakini na kwa watu wengine pia ambao wanaamini kwamba kwa Mungu kuna msaada.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi ni kushukuru sana, lakini bila shaka naamini tutakuwa pamoja mpaka siku ya Jumapili.
Yes. Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari kwa kunipa nafasi niongee na wewe. Lakini naamini naendelea kujifunza mengi kufikia Jumapili. Naamini itakuwa nimepanua GB kutokana na huduma na kongamano hivi linavyoendelea.
Naam, nikushukuru sana.
Amina, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nikushukuru.
Mungu akubariki sana, lakini kwa kazi njema unaoifanya.
Naam. Asante sana.
Amina.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.